Amepata ajali, na sisi baada ya kupata taarifa hii tumeamua kukatisha ziara ili kuungana na wenzetu katika hatua hii kushuka masikitiko makubwa kupokea taarifa ya majeruhi watano, lakini na msiba wa mwandishi wetu mmoja Hamisi Ali. Kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari, lakini na wale wote ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha suala hili la kuwakimbiza haraka majeruhi wetu hapa hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini pia na madaktari wamefanya kazi nzuri sana. Kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, pasingekuwa na cha kufanya, lakini kwa kweli wamejitahidi sana na kuwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote ambao wamejumuika nasi kwenye shughuli hii once baada ya kuona kwamba kuna tuungane sote katika msiba huu na majeruhi haya, tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wako hai wapate nafuu haraka, na yule ambaye ametangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu ampe hatima njema, amsamehe makosa yake, lakini pia amlaze pema peponi. Na sisi pia tunaomba
Mheshimiwa Makamu wa Pili, kulikuwa nazuia sana watu bado kutaka kufahamu sheria ya misafara ya viongozi wa serikali kuingilia kati. Labda hii huoni serikali ichukue hatua kwa upande gani?
kimsingi taratibu za barabarani na maeneo mengine yote, taratibu na sheria zipo. Mara nyingine hasa sasa hivi tunapokwenda kwenye maeneo ya kusini na kaskazini, tumekuwa tukikumbana sana na magari mengi ambayo wengine ni watalii, ni wageni, na wengine sisemi kwamba hawajui sheria, lakini wanaendesha kinyume na utaratibu. Niwaombe sana wananchi wote na watu wote kwa ujumla, hata wale wageni wanaoingia, kwa sababu wanakuwa na wenyeji, basi waendelee kufuata sheria ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea.
Tunahitaji kidogo labda elimu zaidi, kwa sababu inaonekana hawa wageni wengine wanakuwa kama kudharau au kutojali.
Elimu inaendelea kutolewa na itaendelea kutolewa, lakini kimsingi nadhani wageni waangaliwe vizuri sana, kwa sababu wengine wanaendesha, inawezekana hawana mengi ile ya kuendesha barabarani, na inawezekana hawana utaratibu, maana saa nyingine hata msafara unakwenda wanashindwa hata kusimama. Kwa hiyo kimsingi wenzetu wa jeshi la polisi, kamishna yuko hapa anamsikia, na nimekuwa nikisikia taarifa nyingi za jeshi la polisi kutoa tahadhari kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kufuata utaratibu na sheria ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea.
Mheshimiwa, nakushukuru sana na kutakia pole.
Asante sana.
Ni utaratibu kwanza niseme wa Jeshi la Polisi kutoa elimu ikiwemo elimu kuhusiana na namna gani au namna bora ya kutumia barabara zetu. Barabara zetu hizi kama zilivyo taratibu nyingine zimewekewa sheria na taratibu zake, na hasa kwenye misafara kuna utaratibu wake ambao juzi tu tulitoa kipindi hapa tukaeleza namna gani ya kuheshimu misafara. Kwa hiyo wito wangu kwamba kwa wananchi wote kwamba zile elimu ambazo tunazitoa kwenye vipindi mbalimbali vya radio, television, basi zifuatiliwe ili kwa wale ambao wachache kwa hawana elimu waweze kujifunza. Lakini hili pia isiwe ni kinga kwa wale ambao wachache ambao hawana elimu, kwa sababu inaeleweka kwa ujumla misafara, viongozi na misafara mbalimbali huwa inaongozwa na gari ambazo zinakuwa na ving'ora na maboya. Ile yenyewe tu inatoa taarifa kwamba hii si kitu cha kawaida, hii sio msafara wa kawaida, hii sio safari ya kawaida. Kwa hivyo unatakiwa upaki gari yako pembeni, uheshimu ule msafara, upite. Baada ya kupita utaendelea safari yako. Lakini kwa wale wote ambao watakaidi maelekezo yanayotolewa, elimu inayotolewa, tutachukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Labda kwa swali la mwisho, huyo aliosababisha ajali yuko mikononi mwa polisi hivi sasa kwa taarifa uliokuwa nayo?
Mpaka sasa hivi tunaye yuko mikononi mwa polisi na tujaleta hatua. Tutachunguza ile jambo lilivyo, baadaye tutachukua hatua stahiki.
Asante sana Kamishna.
Asante sana.